Je, mnayo furaha? Maana tusipofurahi saa hii utafurahi siku gani?
If you don't rejoice at this time, what time then shall we rejoice?
Hizi ni shukurani tumezitoa,
This thanksgiving we've given out,
zikakutana na nyingine zinatoka Burundi huko.
they met with so much other gratitudes from Burundi.
Hizi zinaenda na zinaingia.
When these are going, the others were entering here.
Wana shukurani kubwa sana.
They are very grateful indeed.
Waliokuwa hapa wanasema kuna mabadiliko makubwa katika maisha yetu,
Those who are here are saying there are so many great changes in our lives.
na msije mkatuacha.
And don't leave us.
Tumezaliwa tu watoto, tuko hapa tayari
We've been born as children. We are already here.
huko Burundi, Rwanda, Kongo.
That's in Burundi and Rwanda, Congo.
Wametuma tena salamu zao, wameshukuru.
They brought down the gratitudes, saying we're so thankful we have never seen such things before.
Anasema hatujaona mambo kama hayo. Mwanzilishi
The founder
alipewa kitu cha thamani kubwa sana,
was given a very precious thing indeed, a thing that has very great value.
kitu cha thamani kubwa. Wewe angalia kule watu wanakotoka.
Just look at where people are coming from.
Kuna kitu katika mji huu kilichopewa mwanzilishi, na ni hii furaha mlionayo na kutafuta ile kweli na kukaa katika hiyo kweli.
There must be something in this home which was given to the founder. And because of the joy you have, and looking for the truth, and staying within the truth.
Lolote mtakalo, hata mkaomba nini, Mungu atawapa.
So whatever you want, whatever you ask for, God will surely give you.
Mungu atawapa.
God will give you.
Sasa ile sheria ile, rudi kwa Mungu.
Now that law, go back to God.
Hii sheria inatoka wapi?
Where does this law come from?
Tabia ya mtu, njia za mtu, vile anataka, vile anataka kukaa.
Somebody's habit, somebody's own ways, what he wants, and how he wants to stay.
Aliolewa, mmoja alichelewa kuzaa hapa.
She was married. One delay to get pregnancy and getting birth here, giving birth here.
Haya, mhubiri anafungisha ndoa.
Now then, the preacher was solemnizing a marriage.
Sasa anaomba, bariki njia za hawa watu, uwape hata uzazi, maana ulisema tutazaa tujaze nchi.
Now he was praying. Bless the ways of these people. Give them giving birth. Because you say we should multiply and fill the land.
Haya, anasema wapi? Huko moyoni, mimi sitaki niingie mwezi mmoja na mimba, sitaki.
But she said in her heart, I don't want to get there, but within 1 month I get pregnant. I don't want that.
Sheria yake ikamchelewesha kupata.
That was her law. It delayed her in getting the child.
Ukiona mtu amefungwa, huyu mtu ana sheria yake, huyu atoke katika kusingizia.
If you find one who has been bound, this person must have his own law. You should get away from slandering.
Unaweza ukajikuta umeacha yako,
You can find yourself having done away with so many of your affairs.
una maneno ya watu.
You have other people's affairs instead.
Mungu anataka tuokoke, zile sheria tuziondoe.
And God wants us to be saved. And then we remove all the laws we have.
Si kwamba hatuna sheria, sheria tunazo za kuheshimu nchi, hizo tunazo, na kuna sheria ambayo ni yako wewe tu peke yako.
Not that we don't have any laws. We have the laws to honor the land. Those ones are with us. But we have that law which is just yours only.
Mungu hatafanya kazi.
God will never work.
Maombi mengi yanazuiwa, maana watu wana sheria zao.
Many prayers are hindered because people have their own laws.
Yesu akafika mahala.
Jesus reached a place.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo.
Let's read the book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39.
The book of Matthew, chapter 26, verse 39.
Sheria.
The law.
Mtu wa sheria na matatizo.
Any man of the law has complications.
Lakini ukikubali mchana wa leo, utarudi nyumbani ukiwa umebarikiwa.
But if you agree this afternoon, you'll return home having been blessed.
Hutatoka hapa hivi hivi.
You won't live here without anything.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mungu atakupa mema, maana ni Mungu wa mema.
He will give you very good things because He's God of good things.
26
26, verse 39.
39.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Amen.
Amen. And he went a little farther and fell on his face and prayed, saying, O Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt.
Akaenda akaomba, Baba, kiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke, walakini si vile nitakavyo mimi, utakavyo wewe Baba.
He went and prayed, Father, if it's not possible for me to evade this cup, but it's not in the manner I want this thing, but in the manner you want, my Father.
Mapenzi ya Baba ni asulubiwe,
The will of the Father was for him to be crucified, be buried, and resurrect, Then those things should be fulfilled.
azikwe, afufuke, atimize hilo hilo, lakini lilikuwa halijafika, ndio akaomba.
But it hadn't reached yet. Then he prayed.
Kila mtu duniani, kila mtu duniani ana sheria yake.
Now, everybody on this earth has got his law.
Sasa ile sheria ile inakunyima baraka, kwa sababu kuna sheria ya mwili na ya roho.
Now that law will deny you from getting blessings because there's the law of the body and that of the soul. The body,
Mwili, nimepata pesa zangu, nimepata kitu chochote tu.
I've got my money, I've got anything whatsoever.
Sasa una mipango yako, unapanga hapo
Now then, you start planning and you do it well.
hapo. Sasa utaingia dhambini, kwa sababu Mungu atakwambia nitolee hivi, fanya hivi.
That's where I will get into sin. Because God will tell you, give me this thing, do this,
Wewe una sheria yako.
but you'll have your own law.
Sheria ya mwanadamu hataki afanyiwe vile asivyotaka,
The law of the human being. He doesn't want things to be done the way he doesn't want them done.
anataka vile atakavyo yeye.
He wants things to be done in the manner he wants.
Yesu akasema, si vile nitakavyo mimi, bali Baba utakavyo wewe, mapenzi yako yafanyike.
But Jesus said, it's not in the manner I want this thing, but then may your will be done, my Father.
Hata leo ni hivyo, hata leo kuna watu wanasumbuka, ndugu zangu, si kitu ingine, ni mtu aliye na sheria zake.
Something even today. There are people who are suffering, my dear brethren. It's nothing else. It's one who keeps to his own laws.
Utakuwa mtu wa kukosa amani, furaha huna, sijui nilifanywaje, pengine watu hawanitaki.
You'll always have no peace. You won't have any joy. I don't know what happened to me. Maybe people don't want me. But no, you have your law.
Una sheria yako. Muombe Mungu leo, umwambie ile sheria nilionayo ni hii, Mungu niokoe.
Pray to God today and tell him, this is the law I have. Save me, God.
Mungu akiona na hilo, Mungu anakuokoa tena, anakupa yale ambayo hukufikiria utapata.
When God sees you with that thing, God will save you. And he'll give you those things you never thought of.
Ndio akaomba Yesu akasema, si vile nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe Baba.
That's why Jesus prayed and said, it's not in the way I want this thing, but in the way you want these things, Father.
Mapenzi yako yafanyike.
May your will be done.
Hata saa hii, hata sasa saa hii Mungu anataka akupe kitu.
Even at this time, even right now, God wants to give you something.
Sisi sote ambao tumekusanyika hapa, Mungu yuko tayari kumupa kila mtu kila anachotaka.
All of us who are gathered here, God is quite ready to give each person everything that he wants.
Hebu soma tena.
Read again, please.
Mungu yuko tayari asubuhi ya leo, anataka kutupa mazuri, anataka kutupa mema.
God is quite ready this morning. He wants to give us nice things. He wants to give us good things.
Hata hivi mko hapa, kila mtu anatarajia kitu kizuri.
Right now you are here. Each one then is expecting to get a very nice thing.
Kizuizi cha mtu ni ile sheria aliyo nayo, ile sheria aliyo nayo.
The hindrance then from somebody is the law that he has. That law which he has.
Una namna yako wewe, unatakikana ukae hivyo.
You have your own way. You wanted to stay that way.
Mtu akikwambia sivyo hivi ni vita.
If one tells you this is wrong, it becomes a quarrel.
Vita vyote vinakuja kwa sababu watu wengi wana sheria zao, hawana sheria ya Mungu.
All the wars come about because many people have their own laws. They don't have the law of God.
Hebu soma hapo hapo, tuko katika neno sheria.
Read again the very same place. When this was the law.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
And he went a little farther and fell on his face and prayed, saying, O my Father, if it is be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu kazi ambayo Mungu aliifanya, wengi wanarudi wanashangaa,
I thank God very much because the work that God did, many people are amazed.
kumbe Mungu anaweza kufanya vitu namna hii.
So God can do such things.
Mpe nafasi Mungu jameni, ana mambo makubwa anataka kuyafanya.
Give the chance to God then, my dear. He wants to do some very great things indeed.
Wengine ukifanyika kitu cha muujiza
Some, when they see a miracle, he doesn't know that is God.
hajui ni Mungu, anasema hii nafikiri ni jini hii.
They say, what? This must be a genie.
Uliona jini la kumpa mtu gari,
Have you ever seen a genie giving somebody a car?
jini mnakimbia majini,
Then you run away from genies.
na hujaona mtu ana gari
But you haven't seen anyone who has a car, yeah,
ameipata tu hivi hivi.
which has got just like that, lewdly.
Kuna vitu vingi,
There's so many other things.
kuna mali nyingi Mungu anataka kutupa, lakini kuna sheria.
There's so much wealth God wants to give us. But there's this law.
Mtu tu akupe gari yake ni hivi tu, kwambie gari ndio hii.
Want to give you his car and tell you this is a car for you.
Si bure.
That's not in vain.
Nafikiri ni jini hili.
I think there's a giant genie here.
Mimi sijaambiwa gari hili ni ya jini hili.
I've not been told that this car comes from a genie.
Mtu ana pesa zake ananunua gari yake,
One has got his money and buys his car.
halafu anasikia sauti kutoka kwa Mungu,
And then he hears a voice of giving this car out to God.
anafanya hivyo.
He does the very same thing. But tomorrow, God gives him another car.
Kesho Mungu anampa lingine tena. Amen.
Amen.
Lakini uoga na sheria, hati unaogopa jini, liko wapi hilo jini?
But then cowardice and the law. That you fear the jinn, where is it?
Haya, kama liko mahala kalifuateni.
Okay, if there's any place, go for it.
Namwambia haya, nataka wewe jina uchukue sala ya toba leo.
And tell him, I want you to take a prayer of repentance today, Jinai.
Ukifika huko ndio hakuna jini huko.
If you get there, they say, no, we don't have that thing here.
Ukifika upande ile hakuna jini huko.
When you go that side, they say, they tell you, we don't have this thing here.
Na anazungumza habari ya jini, hakuna cha majini hapa.
Somebody is talking about Jinai, but there's nothing like Jinai here.
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Na hayo yote yanakuja kwa ajili ya sheria.
And these things are brought about because of the law.
Mtu wa sheria ndiye anasumbuka, ndiye anateseka, maana ana sheria zake moyoni mwake.
Any man of the law will always suffer, will always be persecuted, because he's got his laws in his heart.
Mahala ambapo Mungu anafanya kazi, watu waheshimu.
The place that God will work, people should honor.
Utakuwa na mheshimu Mungu na mtaona mambo makubwa yale ambayo hujayaona atakufanyia wewe mwenyewe uliye hapa, si mtu mwingine.
You'll be honoring God. I will find some very great things, whatever you haven't seen. He'll do these things for you, you who is here, nobody else.
Sisi sote tulio hapa tukiamini yale makubwa Bwana Yesu aliyosema tutayapata tukiwa hapa hapa.
All of us who are here, once we believe the great thing that the Lord Jesus talked about, we shall get them while we are here.
Lakini sheria, mtu wa sheria, mtu wa sheria ndiye ana matatizo.
But the law, any man of the law, any man of the law will have complications.
Lakini ukiondoa zile sheria zako mwenyewe, yale mazuri unayoyataka Mungu atakupa.
But if you remove all your own laws, then God will give you any nice things which you want.
Kizuizi cha mema ni hapo hapo.
That's the entrance of good, anybody's good.
Mtu ana sheria zake.
One has got his own laws.
Mimi siwezi kula hivi, wala siwezi kuambiwa hivi.
I cannot eat this thing. Neither can I be told such a thing.
Ndiyo, lakini unapata nini?
Okay. But then what are you getting?
Mungu anatafuta, Mungu anatafuta mtu ambaye ana sheria zake, amwambie Mungu asubuhi ya leo, Mungu niokoe, nimekuwa mtu mwenye sheria zangu, hata nafanya yangu, hata nafurahia yale yangu, lakini sasa Mungu nimetoka huko, ninahitaji sheria zako.
God is seeking. God is seeking any man who has his own laws to tell God this morning, save me, God. I've been a man keeping to my own laws. In fact, I was doing my own affairs. I was pleased with my own affairs. But just now, God, I've gone away from that place. I need your laws.
Mungu akiona hilo, nyinyi nyote mlio hapa, kila mtu atapewa vile anataka.
When God sees that sort of thing, all of you are here. Each one of you will heal all of us.
Ponya. Sheria, kuna sheria ya kuokoa na kuna sheria ya mtu mwenyewe.
The law. There's a law that saves. And there's somebody's own law.
Sasa utakosa amani.
So we lack all the peace.
Unajua mtu wa sheria ni mtu wa mipaka,
You know about a man of law? He is a man of boundaries.
ni mtu wa mipaka.
He is a man of boundaries.
Unaenda wapi huko? Kwa nini unafanya hivi?
Where are you going to? Why are you doing this?
Hebu rudi huko.
You go back there.
Mchana mzima unakaa mahala unazungumza hayo tu.
You stay at a place for the whole afternoon talking about those things only.
Ukiulizwa sema nimetoka shambani,
If you ask the same, I've come from the farm.
na umeenda kukaa mahala tu, mbuzi zinakuja unasema zirudi huko, hakuna njia hapa.
I've just been staying somewhere where God, when you see find God coming, you throw them away, saying there's no way here.
Unashinda hapo na njaa, jioni unarudi nyumbani.
You stay there very hungry, you go back home and in the evening.
Ni mtu aliye na sheria zake huyu, lakini Mungu anaweza akatuponya asubuhi ya leo.
This is somebody who has his own laws. But God can heal us even this morning.
Kwa yule ambaye atakubali, utapewa haki zako.
To he who will agree, you'll be given your rights.
Amen.
Amen.
Utapewa yale unayoyataka.
You'll be given the things you want.
Lakini sheria, ndugu zangu, neno sheria, kuna sheria isiyofaa mtu na kuna sheria inayomsaidia mtu.
But the law, my brethren, this word law, there's a law that is no good to anyone. And there's a law that helps somebody.
Mimi sitaki kuambiwa hivi, sitaki kuagizwa hivi.
I don't want to be told such a thing. I don't want to be commanded in this manner.
Hiyo ni mipango yako, na Mungu yuko tayari.
Those are your plans. But God is ready.
Petero akawa na moyo huo na roho hiyo,
Peter had that heart and that soul.
akaambiwa kilichotakaswa na Mungu usije wewe ukasema ni kibaya.
He was told whatever was cleansed by God, just don't defile it.
Akaacha hiyo tabia, akaacha hiyo sheria, ndio Mungu akamtumia, ndio Mungu akambariki.
He left that habit. He left that law. That's when God started using him. That's when God started blessing him.
Ukiona unasumbuka, rudi polepole tu, mwambie Mungu, nimefungwa wapi?
If you find yourself suffering, go back very slowly and tell God, where am I bound?
Utakuta una sheria yako imekufunga pale.
You'll find you have your law that's binding you.
Mwambie Yesu, niko hapa niokoe.
You tell Jesus, I'm here now, save me.
Mwite Bwana Yesu mchana wa leo, umwambie niko hapa, nataka uniokoe,
Call upon the Lord Jesus this very afternoon and tell him, I'm here, I want you to save me.
na tutaokolewa.
And we shall be saved.
Ukikubali utaokolewa.
If you agree, you'll be saved.
Mtu wa sheria ni mtu mwenye matatizo.
A man of the law is a man with the complications.
Mtu wa sheria anajiona yeye tu anafaa.
A man of the law will see himself as being very good and useful.
Mtu mmoja alijinyonga mwenyewe kwa ajili ya sheria.
One man strangled himself because of the law.
Aliweka mkutano wake akazungumza na watu.
He made his meeting there talking to people.
Wale watu hawakuenda kwa hayo.
But those people never followed what he said.
Akasema mimi nizungumuze maneno yangu alafu watu wasifuate.
He said, shall I say my words to these people? And then people don't follow them.
Alichukua punda wake moja kwa moja mpaka nyumbani.
He took his ass straight on to his home.
Akamfunga hapo,
He tied the ass outside somewhere.
akaingia kitandani, akajinyonga mwenyewe.
He went into bed. He strangled himself.
Imekuweje jameni?
How is it, my dear?
Imekuweje? Sio mtu alikuwa na mkutano pale.
How is it? But this man had just a good meeting there.
Alisema maneno yake watu hakufuata, akasema ni heri nifwe.
He said his words and nobody followed them. He said, I'd better die.
Unaona sheria hiyo?
You see the law?
Amepanda punda wake anarudi nyumbani.
He was riding his horse back home, that ass.
Lakini kumbe ana lengo kwenda kujiua,
And yet he had the aim of killing himself
kwa sababu maneno yake haikufuatwa.
because his words were never followed.
Yote hiyo ni sheria ya mtu.
All that is somebody's own law.
Lakini aliye na sheria ya Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho.
But one with the law of God can never do such a thing.
Ni wangapi wanasumbuka ndugu zangu?
How many people are suffering, my dear brethren?
Ni wangapi wanatatizika?
How many people have complications in their lives?
Pengine ulikuwa huelewi ni kwa nini.
Maybe you didn't understand why you have your own law.
Una sheria yako. Una sheria yako.
You have your own law.
Haya, na tumeweka sheria.
Okay, we kept the law now.
Saa 6 ikilia tie, chakula iko mezani.
At 12 noon exactly, the food should be on the table.
Lakini ndio hata naenda mahindi hata naenda kushagwa.
But then the time has come and people are still grinding my maize.
Ndio sasa mboga zikatafutwe.
Then they go looking for relish.
Ndio sima ipikwe.
Then the maize meal is cooked.
Ikipikwa na umutu na sheria zako, unasema hivi, kuleni sima yako yenu, mimi niacheni.
Once it is cooked and you are a man with your own law, this is what you will say. Go ahead and eat your own maize meal and leave me. What?
Si kuleni sima yenu.
Go ahead and eat your maize meal.
Hiyo yangu changanyeni na hiyo yenu mule.
You take mine and put it together and you eat it.
Ni mtu ana sheria yake huyu.
This is a man with his own laws.
Utaumia na njaa wewe.
You'll stay hungry.
Mimi kama nikukwazika nikwazike,
If it is be offended, let me be offended, all right?
lakini sima ni ile ni shibe.
But I eat the maize meal and be satiated.
Hata kama nimekasirika lakini tumbo limejaa sima ni heri
Even if I'm hungry, but the stomach is full, it's better off.
kuliko njaa unayo, huna la kufanya, sheria yako unayo.
Other than having that hunger with you. You have nothing to do. You have your law.
Twendeni katika sheria ya Mungu.
Let's go into the law of God. What?
Mungu atusaidie jameni.
May God help us, my dear. The law will persecute the human being.
Sheria inatesa mwanadamu. Umesoma, umepita mitihani yote ya kazi,
You are educated. You've passed all your examinations, some of them professional.
lakini umutu wa kuchagua.
But you're somebody who keeps on choosing.
Mimi kazi ya namna hii sitaki,
I don't want this type of a job.
na kazi ya namna hii mimi sitaki.
I don't want any job which is like this.
Wewe ndiwe huna kazi, tena una sheria zako.
It is you who has no job and you have your laws as well.
Mimi nilienda kutafuta kazi.
I went looking for a job.
Sasa hapa hapa Kokotoni hapa kuna maneno tinga hapo ya kushaga kokoto.
Now then, right at Kokotoni, there are some machines there which grind all the ballast.
Nikaenda hapo saa 5 ya mchana.
I went there at 11 o'clock in the day, during the day.
Nilikuwa natoka sehemu nyingine.
I was coming from a certain area.
Nikamwona huyo muhindi amesimama, nikamfuata, nikamsalimia, nikamwambia mimi nataka kazi.
I saw the Indian standing out. I followed him. I greeted him. I told him I want a job.
Saa 5 watu wako kazini.
It was 11 o'clock. People were already working.
Akasema hakuna.
He said, there's no work here.
Sema hakuna. Akaangalia saa yake akasema hakuna kazi.
He looked at his watch and said, there's no job for you.
Na mimi sikuondoka, nikakaa hapo.
But I didn't leave. I just stayed there, looking at the place where people are working, the areas where they're pulling out the stones.
Naangalia kule watu wanakofanya kazi kule. Sehemu ambayo unatoa yale mawe. Yeye akaingia kwa gari akaenda huko.
He went in a car and went there.
Akateremka kwa gari kama anazungumza na watu pale.
He alighted from the car and I saw him talking to people there.
Alafu akageuka akafanya hivi.
Then he turned and started beckoning onto me.
Nikajua kuna kitu kimefanyika hapo.
Then I knew that something has happened there.
Basi nikaenda, akaniambia kusanya haya mawe, hii tinga itakuwa ikipakia kwenye lori.
So I went. He told me, you gather these stones. And the tractor will be loading these stones into a lorry.
Nilikuwa na mfuko wangu ukaweka kando pale, niingia nimeandikwa saa 5.
I had my bag, I put it somewhere. I had already been employed at 11 o'clock.
Saa 5 niko kazini.
At 11 o'clock, I was already working.
Nilifanya kazi mpaka nikaacha kazi mwenyewe hapa Kokotoni.
I worked until I resigned on my own from Kokotoni.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Haya, kama ningeweka sheria saa hii itaandikwa na nani?
Okay. Had I put the law, who will employ me at this time?
Na watu wametosha.
And there were so many people and they're quite enough.
Mimi sikuwa na hilo.
No, I didn't have that sort of thing.
Na nikapata kazi.
And I got a job.
Kukaja watu wanapunguzwa.
Then people were being declared redundant.
Mimi nilikuwa nalala nyumbani naja asubuhi.
I was sleeping in my house and I would come back in the morning.
Kufika watu wamejaa hapo ofisini.
When I reached there, I saw so many people in the office.
Kuna nini? Ambao watu wanapunguzwa.
What's happening? The people are being reduced now.
Nikaingia.
I entered.
Akaniambia ningoje hapo nje kwanza.
He told me, wait for me outside first.
Nikangoja, baadaye akaniita.
I waited, but then later he called me.
Akasema hapa kazi imepungua, kama utakubali nikupeleke kwangu nyumbani huko.
I said, we don't have much work. If you'll agree, I take you to my house.
Kaambia sawa.
I said, it's all right.
Kachukuliwa na gari mpaka Mombasa.
I was taken in a cab to Mombasa.
Unaona mahali ambapo nimeanzia.
You see the place I started from?
Wengi wanaacha kazi maana wana sheria zao.
Many people are believing in their jobs because they have their own laws.
Utaanza kazi ya kufagia.
You start this work of sweeping.
Na mimi nilianza na ugumu hapo kazini.
And I started with the very tough conditions in my job.
Unapimwa futi, sijui ni futi 6,
They measured about 6 feet,
3 chini, mnachimba hapo.
3 down. You dig the place.
Ndio siku iingie.
Then the day comes in.
Nilifanya hapo.
I did that job.
Tulitoka pale saa 12 na mwenzangu.
We left that place at 6 o'clock with my partner, with my colleague.
Kesho tukarudi.
We returned the next day.
Kurudi tu akaniambia sasa usiende huko.
When we returned, he told me, no, don't go there.
Njoo hapo ofisini.
Come to the office.
Chukua hili panga na jembe, wheelbarrow hii.
Take this sword and this wheelbarrow and this hoe.
Haya.
Okay.
Angalia ukiona kuna mashimo mashimo huko barabarani, weka udongo hapo.
If you see any potholes on the road, fill them with the soil.
Nafanya kazi peke yangu, hata sina mtu ananichunga.
Then I worked alone without any supervisor.
Haya, wewe hata kama umesoma, umepita mtihani na unafanya kuchagua hiyo kazi, wewe wacha ile sheria yako, waandikwe kazi, hutafika mbali, unaitwa manager.
Now, even if you were educated, you passed the examination, and you're just choosing the job to do. Now, do away with your law and be employed. You won't reach far, you'll be called a manager. You won't reach far.
Hutafika mbali. Mimi nilifanya hiyo kazi,
I did that work.
nashukuru Mungu wa mwanzilishi sana.
I thank God of the founder very much.
Watu wengi wamekosa kazi, watu wengi hawaone mafanikio.
Many people have missed jobs. Many people don't see any prosperities.
Kitu tu umutu una sheria yako.
The only thing is one has got his own laws.
Sasa ile sheria ile ndio inakukosesha.
Now that law will make you miss these things.
Amen.
Amen.
Hiyo sheria ndio inakukosesha hiyo.
That law makes you get no job.
Lakini ukarudi useme nitarudi katika sheria ya Bwana,
But if you return, and you say, I return into the law of the Lord, that I may abide by the word of God, that I may do that of God.
nikae kwa la Mungu, nifanye la Mungu. Lakini una sheria yako, hutafaulu.
But if you have your own law, you'll never succeed.
Ni jambo la kuhuzunisha ndugu zangu.
It's a very sorrowful thing, my dear brethren.
Umepita mitihani yote ya kazi, hupati kazi.
You passed all your professional examinations, then why don't you get a job?
Kwa nini? Umutu uliye na sheria zako, na wengine hupata na hata dumu, maana anataka afanye kama atakavyo.
You must be keeping to your own law. And some people get, and he won't stay there because he wants to do things as the way one who does things with his own understanding.
Amefanya mwenyewe na akili yake. Maneno mengi haya, wewe mtu wa sheria yako.
All that plotting is because you are a man of the law.
Sheria haimfai mtu wa haki, ni yule asiye na haki.
The law is no good to one who is righteous, is not one who is unrighteous.
Sasa tutakapoenda kuomba, mwambie Mungu amwanzilishi, mimi ni mtu nasumbuka na sheria zangu,
Now when we go to pray, tell this God of the founder, I'm a man suffering because of my own laws, and because of my plans, and because of my laws.
kumbe ni ile mipango yangu, kumbe ni zile sheria zangu. Kutoka leo umwambie Mungu niokoe.
From today, just tell God, save me.
Utakapoenda kuomba usiwe na sheria.
When you go to pray, you should not have any law.
Maneno mawili itosha, neno moja tosha.
Two words and you say it's enough. One word you say it is quite enough.
Hiyo ni sheria yako.
That's your law.
Mungu ana sheria yake, anataka kufanya hivyo mchana wa leo.
God has got his own law. He wants to do the very same thing this afternoon.
Je, muko tayari ndugu zangu kuchukua sheria ya Mungu?
Now then, are you ready, my dear brethren, to take this law of God?
Sheria haimuhusu mtu wa haki.
The law does not concern a righteous person.
Kama una haki, sheria wewe unapitishwa tupite.
If you are righteous, then you're just made to pass.
Lakini umeona polisi ndio wale,
But when you see policemen ahead of you,
unaona unageuza geuza vitu hapo.
then you find changing, turning something and changing things.
Haya, sasa ukifika pale unaulizwa umebeba nini?
Now when you get there, you are asked, what are you carrying here?
Ah, hii ni mboga zangu hizi, omena.
Now this is my relish, it's omena for me.
Maana kile ulichokibeba kina harufu kama omena.
Because whatever you're carrying has got the same smell like that of omena.
Ambao basi fungua, si tuone sote kwani kuna shida gani?
So just open it up, we want to see. Then you see what problem is there then.
Lakini nilikuwa na haraka.
But I'm in a hurry.
Ah, hivi ndio nachelewa hivi.
Now you're delaying yourself.
Fanya haraka ufungue.
You make haste and open this thing up.
Lakini unisamehe tu.
But just forgive me.
Amejua na makosa.
He has known that there's something wrong with him.
Sheria.
That's the law.
Amen.
Amen.
Watu wanateseka ndugu zangu kwa sababu ya sheria.
People are persecuted, my dear brethren, just because of the law.
Mtu ana sheria yake, anataka afanyiwe vile anataka.
One has got his own law. He wants things to be done the way he wants.
Haya, mmoja akaja.
Okay. One came.
Haya, mwambieni huyo mhubiri, yule mgonjwa amefika.
Okay, tell the preacher the patient has come.
Yule mzee mwenye ukoma Naamani huyo.
That man with all leprosy, Naaman,
Akatuma aende akaoge.
he was sent to go and wash himself.
Hai, yule aliyetuma akaja.
Okay. That man who was sent to him came.
Mzee, uliambiwa ukaoge.
You are told to go and wash yourself, man. What?
Umeambiwa uende ukaoge.
You've just been told to go and wash yourself.
Ah.
What?
Mimi nimeanza kuoga ndio nikaja.
I started bathing there before I came here. In fact, more than that, the water at our place is much better than the water you have here.
Vikizidi maji ya kule ni mazuri kuliko ya hapa. Akageuka na ukoma wake huyo.
He turned and went back with his leprosy.
Ameoga mara ngapi kule kwao na haponi.
How many times did he wash at his place and it wasn't healed?
Ili neno linakusumbua ni la siku nyingi.
This thing that is disturbing you is for so many days indeed.
Geuka tu, jaribu kugeuka tu.
Just try to change.
Utakutana na Yesu hapa hapa mchana wa leo.
You'll meet with Jesus right here this afternoon.
Watu wa Mungu, geukeni.
People of God, just change and tell God, I'm a man of the law.
Umwambie Mungu, mimi ni mtu wa sheria. Wewe na sheria yako na mke naye ana sheria yake, mtakuwa watu wa makelele.
You have your law, and the wife has got her own law. You'll be noisy people in your house.
Mtakuwa watu wa makelele.
You'll always making noise there.
Kinasema mtu ataacha babake na mamake,
It says when we live with the mother and the father, they'll be together, and their affairs will be the same.
watakuwa pamoja, maneno yao mamoja. Lakini kinachovunja ndoa za watu ni sheria.
But the thing that breaks other people's marriages is the law.
Utafunga ndoa yako, ile sheria yako iko hapa nyuma hapa,
You'll be solemnizing your marriage, and your law is just behind you.
iko tu hapo nyuma, hata mnaenda polepole, iko hapo tu polepole.
It's just behind you. When you're moving very slowly, but it's there right behind you.
Atakuja geuka, si yule.
This one will change. It won't be the same again until it amazes you.
Hata ushangae pale pengine alikukinyaga kidogo,
Maybe she stepped on you a little bit.
anafanya kupiga goti kabisa, unisamehe.
She'll kneel down, forgive me, forgive me.
Si umwambie siku nyingine umenikinyaga,
Then you tell her, but one day you stepped on me.
kwani ni usiku si ni mchana? Huoni tayari saa hii?
It is night. Is it night? Don't you see at this time?
Maswali na majibu,
Very harsh answers.
sheria tu.
This is the law.
Hata tufanyeje, mtu kama ni mtu wa sheria ana shida,
Whatever we do, if a man is of the law, he has a problem.
ana shida.
He has a problem.
Hezekia akalilia Mungu kitu ambacho hajafanya, akamlilia Mungu, Mungu akamsikia.
Hezekiah cried to God, a thing he had never done before. He cried to God. God heard him.
Hata wewe sijui leo nawe, mimi naamini leo wewe nawe Mungu atakusikia.
I don't know about you today. I believe God will hear you too this day.
Mungu atakusikia tu.
He'll hear you very much indeed.
Muamini, tunaenda magotini au tutaomba kwa njia yote ile.
Just believe we're going to kneel down. Or maybe we shall stand, maybe pray in any way whatsoever.
Lengo ni kumwambia Mungu nisamehe.
The idea is to tell God, forgive me.
Kumbe mimi nimefungwa nasumbuka kwa sheria yangu,
So I'm bound and I'm suffering because of my law.
nataka nifanyiwe vile nataka.
I want things done to me the way I want them done.
Umwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me. Tell God, save me.
Kutoka leo nimejua kumbe mimi ni mtu wa sheria.
From today, I've known that I'm a man of my own law.
Unaweza ukasikia injili kanisani,
You can hear the gospel in the church, but when you go back home, you are so defiled on the way.
ukirudi nyumbani umechafuka hapo njiani. Dada anaangalia kuchangamuka kwako huna.
The wife's looking at your cheerfulness, but it's not there.
Haya, mbona huna amani ndugu?
Okay. Why isn't there any peace, my brother?
Kwani hujui?
Don't you know?
Kwani hujui? Si unajua yale uliyoyasema kwa mhubiri?
Don't you? In fact, you know what you say to the preacher, don't you?
Zamani ilikuwa injili inahubiriwa hapa, halafu mtu anaenda kuteta na mkewe huko njiani.
Long time ago, the gospel will be preached. And one goes to fight with his wife on the way.
Wewe mbona mzee amezungumza yale ya jana?
Then why is it that Messiah talked about what he did yesterday?
Sasa hiyo ni jana, tumelala sote nyumbani, tumekuja kazi.
But that was yesterday. We slept together in the house.
Nilimweleza hapana.
What time did I inform him? I said, no, no.
Inaonekana ulimweleza mzee, bwana nini anazungumza yale?
It looks like you informed him. Why is he talking about us?
Si umemwambia wewe?
You must have told him.
Amen.
Amen.
Haya, mnataka kupigana bure.
Now you want to fight for nothing.
Mtu ametumiwa na Mungu, mtu ametumiwa na Mungu.
The man has been used by God. One has been used by God.
Neno ndugu zangu, sheria.
Let the word is the law, my dear brethren.
Sheria si kwamba haiko, lakini unaitumia wapi hiyo sheria?
It's not that the law is not there, but where are you using it? That law, where is it working?
Unaifanyia kazi wapi? Mungu anataka uondoe hiyo sheria yako, umwambie Mungu mchana wa leo, haya mkutano uliisha, leo tuko pamoja.
God wants you remove your law, you remove it. And tell God this afternoon, okay, the crusade came to an end. Today we are together.
Hizi ni baraka kubwa, tumekusanyika upya.
This is very great blessing. We have assembled here fresh.
Hata hamjapiga makofi ya kushukuru.
You have not clapped your hands to thank God for that.
Hiyo ni shukurani kubwa kwa Mungu, ni shukurani kubwa kwa Mungu, ni shukurani kubwa kwa Mungu, ni shukurani kubwa kwa Mungu.
That's great gratitude to God. It's very great gratitude to God. It's great gratitude to God. It is great gratitude to God.
Mungu anastahili kuinuliwa, Mungu anastahili kutukuzwa.
God should be exalted. God deserves to be made, to be given his glory.
Amen.
Amen.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tuko mbele yako mchana wa leo huu. Naamini Mwokozi tuko pamoja na wewe. Umetuona Baba, hatufaulu.
Kwa sababu tuna mipaka, maana tuna sheria zetu. Baba, nakushukuru kwa ujumbe huu ambao umetupa asubuhi ya leo. Nina hakika unatujua vile tulivyo, vile tunafanya. Baba, nakuomba watu wako ambao wamekusanyika mahala hapa walikuwa wakitafuta sababu kutokufaulu kwao, chanzo ni nini? Bwana, nakushukuru maana umezungumza na watu wako Bwana. Sheria inatufanya tusije tukafaulu. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, na hakika Bwana watu wako unaenda kuwaweka huru kuanzia sasa, kwa sababu wamejua kile chanzo. Bwana Yesu, asante. Ndugu zangu, ndugu zangu, wakati tunaenda kuomba, ombeni tena kwa moyo, muamini kwamba Mungu anaenda kufanya kazi.
My brethren, my brethren, when we're going to pray, pray wholeheartedly, believing that God is going to work.
Utakapoenda kuomba, lenga tumwambie Mungu, mimi ni mtu wa sheria, kumbe sheria yangu mwenyewe inanichelewesha.
When you go to pray, just aim at telling God that I'm a man of the law. So my own law is delaying me.
Wengi wakipata baraka wana wasiwasi,
When many people get some blessing, they become worried.
hiyo ni sheria yake.
That's your law.
Hezekia alilia machozi, alijua makosa yake, si mtu akulia hivi hivi.
Hezekiah cried and shed tears. He knew his mistakes and transgressions. He wasn't a man who cried just like that.
Akakubali, Mungu akamuinua.
He agreed. God exalted him.
Nasi tunaenda kuomba saa hii hii hii, kila mmoja achukue nafasi, umwambie Mungu, mimi kwa hakika ni mtu wa sheria, nina sheria yangu mwenyewe, naweka mipaka mimi mwenyewe.
And we're going to pray at this very same time. Let each one of us take this opportunity and tell God that surely I'm a man of the law. I have got my own law. I put my own boundaries.
Mwambie Mungu niokoe kutoka hivi sasa, Mungu nipiganie, Mungu niokoe.
You tell God, save me. Right from now. Fight for me, God. Save me, God.
Kila mmoja musihi Mungu.
Let each one of us beseech God.
Hezekia alilia akaokolewa.
Hezekiah cried and he was saved.
Wewe utafanyaje leo?
What will you do today?
Mungu anakungojea umutu wa sheria, na mtu wa sheria Mungu anasema umutu wa laana.
God is waiting for you. You are a man of the law, and any man of the law, God says you're a cursed person.
Unafanya kitu maana umetishwa, unafanya kitu maana umelazimishwa.
You're doing something because you've been threatened. You're doing something because you've been forced.
Watu wa Mungu, jueni kwamba Mungu amewajia kwa neno hilo, anataka kuwabariki.
You people of God, you should know that God has come to you in that word. He wants to bless you.
Lako wewe ni kumwambia Mungu nisamehe.
What you need to do is to tell God, forgive me.
Hebu tupige magoti au umesimama, omba kwa nguvu zako zote.
Let's kneel down. Or maybe you are standing up. Pray with all your strength.
Hebu tumuombe Mungu, ndugu zangu.
Let's pray to God, my dear brethren.
Kila mmoja msihi Mungu, kila mmoja mwimbie Mungu, maana ni wakati wake, ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu.
Let each one of us beseech God. Let each one of us sing to God. God, this is His time. It's a time to cry to God. It's a time to cry to God. It's a time to cry to God. It's a time to cry to God.
Mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niokoe.
Tell Him, Lord, save me. Tell Him, Lord, save me.
Oh haleluya, oh haleluya, oh Baba asante, nakushukuru Mungu mkuu, nakutukuza Mungu mkuu.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father.
Jina lako litukuzwe Mfalme, jina lako litukuzwe Mfalme. Oh asante Mfalme, oh asante Mfalme wa ajabu. Nakushukuru Bwana Yesu, nakutukuza Mfalme wa ajabu. Sifu Mfalme wa ajabu, sifu Mfalme wa ajabu, ndiyo Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu, mkombozi wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu.
Na umesema mateso hayo na shida hizo zote kwa sababu ya sheria yangu mwenyewe.
Oh haleluya,
Ni kweli, mimi siwezi.
asante Mfalme wa ajabu, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Milio Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, kimbilio Mfalme, Baba wa mbingu na nchi, Baba wa mbingu na nchi.
Kugundua ya kwamba mimi ni mwanadamu, siwezi lolote, lakini uweza unatenda mwanadamu Baba.
Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya.
Siwezi lolote, bali wewe Baba.
Angalia Bwana Yesu, sheria Bwana Yesu, sheria mwana wa Mungu.
Baba, nisaidie ya kuweka ukaniondolee sheria hii ya kutaka kuwa perfect, ya kutaka kuwa
Baba ni asante, jina lako litukuzwe. Oh haleluya, asante Mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, asante Mfalme, asante Mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme. Haleluya, asante, haleluya, asante. Oh haleluya, oh haleluya, asante Yesu, haleluya, asante. Oh asante Yesu, ndiyo Mfalme wa ajabu, asante Mfalme, Asante mfalme wa Aisha. Oh, haleluya. Kweli Bwana Yesu. Kweli mfalme wa Aisha. Asante Yesu. Wapendwa,
My beloved,
Mungu ametupenda.
God has loved us.
Hebu tukae kwanza kidogo.
Let's sit down a little bit, please.
Tukae kwanza kidogo.
Let's sit down a little bit.
Tumeenda mbele za Mungu, tukamweleza yale tulionayo.
We've gone before God. We have informed him of whatever we have, and God has heard all of it.
Mungu naye amesikia. Ndugu zangu, msije mkalaumiana.
My dear brethren, don't blame each other.
Sheria ya mtu mwenyewe.
It's somebody's own law.
Sheria haimfai mtu wa haki.
The law is not good to a righteous person.
Haimfai mtu wa haki.
It is not good to a righteous person.
Sheria ile ni ya watu ambao hawana hukumu ya Mungu.
That law is the people who don't have any condemnation of God.
Wanafanya vitu ambavyo si haki.
They do things which are not righteous.
Lakini hebu muamini hayo maneno ambayo mmeyasikia.
But then, please try to believe in the words you've heard.
Tukienda kufunga ibada yetu, hili neno ni kubwa.
When we start closing our worship service, this word is very great.
Sheria.
The law.
Hii sheria inakutoa dhambini au kukutia dhambini.
This law will remove you out of sin, or maybe putting you into sin.
Maana mtu wa sheria anataka afanyiwe vile anataka.
Because the man of the law wants things to be done the way he wants them done.
Au kiwa kuna shida ndio pengine atatumikia Mungu.
Maybe if there's a problem, that's when he'll serve God.
Haya maneno yako.
These things are there.
Lakini Mungu ametaka tusiwe nayo.
But God has wanted us not to have them.
Kutokana na ujumbe wa asubuhi ya leo,
Through this message you have this morning, the law is not good for a righteous man.
sheria haimfai mtu wa haki. Yule asiye haki anajua ameiba,
The unrighteous man knows he's stolen.
hata ameficha mahala fulani.
In fact, he's hidden something somewhere.
Sasa atachapwa viboko,
Now then, he'll be whipped very seriously.
halafu anasema ni kweli nimeiba, lakini nimeanza leo.
And that's when he'll say, truly, I have stolen, but I've started from today.
Lakini si mwisho hata kama umeanza leo.
But you are a thief all the same, even if you started today.
Tena umutu wa sheria umefanya kuchapwa ndio unakubali.
And you are a man of the law. You are to be whipped before you agreed.
Neno la Mungu halitaki hivyo.
The word of God doesn't want anything like that.
Ukisha kulisikia, kama ni sadaka toa sadaka, kama ni zaka toa zaka, ni pesa za kazi ya Mungu fanya hivyo.
Once you hear it, if it is alms, go ahead and give out the tithe. If it is tithe, you go ahead and give out the tithe. If it's the money for the work of God, go ahead and do it.
Usingoje una matatizo ndio sasa unaenda kutafuta mhubiri.
Don't wait. When you have complications, then you start going looking for a preacher. You will be too late.
Umechelewa. Hezekia alihubiriwa hapo kitandani mwake
Hezekiah was preached to in his bed, and the preacher departed.
na mhubiri akaondoka, huku nyuma akaanza kulia.
Then he started crying behind the preacher.
Hata sisi leo, mimi nasikia kule moyoni tumebarikiwa sana kutokana na neno hili.
I even asked today, I feel right in my heart that we've been blessed very much through this word today.
Ni kitu kilicho wazi.
It's something quite frank and quite open.
Una sheria ya namna gani?
What type of law do you have? The law which comes from God has honor,
Sheria itokayo kwa Mungu ina heshima, tena huwezi kuasi maneno ya Mungu.
and you cannot rebel against the words of God.
Lakini ni sheria ndio ya dunia hii.
But if it's the law of this earth,
Sheria ya dunia hii ukishikwa ndio unakubali.
the law of this earth will make you agree when you are arrested.
Hiyo mbuzi niliiba kweli.
Oh, it is true that I stole that goat, but
Lakini hata alikuwa na safari ni tu anaenda yeye.
he was just traveling away from it.
Acheni injili ihubiriwe ifike area kama hiyo.
Let the gospel be preached that it may reach to such an area.
Na naamini hiyo ni area ya kufaa sana mwanadamu.
And I believe that's a very good area for a human being.
Vile imekuja katika makao yako,
Now it has come into your dwelling place.
nawaambia ni maneno makubwa mazito.
I'm telling you, these are very heavy and very serious matters.
Mimi nashukuru Mungu, nimesikia kule moyoni, Mungu nisiwe katika zile sheria, nataka nikae katika sheria yako.
I thank God. I felt from my heart that I should not be in the laws of my own. I want to abide in your own law.
Na kama sote tutaenda hivyo hivyo, mtaitwa wabarikiwa kesho.
And if all of us shall go like that way, we shall be called blessed ones tomorrow.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Tena ukirudi nyumbani, soma Timotheo hapo nyumbani hapo.
So when you go back home, read the book of Timothy, just right in your house.
Hata hapa akisoma ni sawa, maana tuko katika ibada.
Even if you can read at this moment, it's all right because we're right in a worship service.
Soma hapo hapo tuliposoma.
Read just there where we read.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali,
But, sorry.
akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu Na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji.
But we know that the law is good if a man use it lawfully, knowing this, that the law is made for a righteous man, that the law is not made for a righteous man, but for the lawless and disobedient, for the ungodly and for sinners, and unholy and profane, for murderers of fathers and murderers of mothers, and for manslayers.
Amen.
Amen.
Haimufai mtu wa haki jameni.
It's not good for a righteous man, dear.
Watu wa Mungu, mkitoka kanisani hapa,
You people of God, when you get out of this church,
hata una chakula kizuri kula,
even if you have a very nice food, go ahead and eat it.
una furaha uwe nayo,
If you have any joy, go ahead and have it.
lakini furaha yako iko wapi?
But where is your joy?
Ni kwa Bwana.
Is it to the Lord?
Neno sheria, tukipona hapa na tumepona, maana mmesikia tayari, naamini tumeanza kupona.
The word, the law. Once we get healed of that thing, and we are already healed because we've heard, and I believe that we've started being healed right now.
Neno sheria, ndugu zangu, ukiwa mtu wa sheria sheria, una shida kubwa, una shida kubwa.
The word, the law, my dear brethren, if you're a man of the law here and there, you'll have a very great problem. You will have a very great problem.
Lakini tuendeni katika sheria ya Bwana, katika sheria ya Bwana.
But let's move into the law of the Lord. Into the law of the Lord.
Usingoje mapigo, usingoje kupungukiwa, usingoje kuteswa.
Don't wait for calamities. Don't wait for deficiencies. Don't wait for persecutions.
Watu wengi wana maneno wanafanya.
Many people are doing certain things.
Hata mwizi anaweza kusema, unamuona yule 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 ni hatari, mwizi hatari yule.
Even a thief can say, do you see that one? That one is a very dangerous thief.
Ulimjua wapi?
Where did you know him?
Kumbe ni yeye naye yuko humu.
And yet he's also in the same group.
Sasa ana ile sheria.
Now he has that law with him.
Maombi yako mwenyewe, usikize Injili kama asubuhi ya leo, halafu uende mbele za Mungu, halafu mtolee Mungu, uende sawa sawa na hilo neno.
Your own prayers, you listen to the gospel, like this morning, and then you go before God, and then you offer to God. You go according to the word.
Utakosaje kupata mazuri?
How will you miss getting the nice things?
Lakini una sheria zako.
But if you have your own law,
Mtu aliye na sheria zake ana mipaka yake.
one who has his own laws has got his own borders.
Kwingine hakuendi mtu huko.
Nobody can go to certain areas there.
Sisi tunakubali huyo Yesu mwana wa Mungu aingie rohoni na kwenye ubongo wote atawale huko.
But we agree that Jesus, the Son of God, to get into our souls and into the brains and rule over it.
Wasichana hata msio na wasiwasi, wewe ndio wa sheria yako tu, Mungu mwenyewe atafanya kazi.
Don't worry, you girls. Just remove your law. God himself will start working.
Wewe kijana hata usio na wasiwasi, ondoa sheria zako.
As a young man, don't worry. Remove your laws that you are asking.
Hata unauliza yule msichana unaonaje?
How do you find that girl?
Ah, yule mzuri bwana akaingia shambani.
That one is so good when she goes to the farm.
Ah, hata huna haja ya tinga.
You won't need a tractor.
Ah.
What?
Sasa unataka hili neno moja tu, mkulima.
Now you want only one thing. One can dig.
Ndio unaona kuna wamama wanaanza saa 12
That's why certain ladies start from 6 o'clock being in the farm.
yuko shambani, hata mzee angali kitandani, tena atoke huko tena aje ampikie chai.
Even the old man is still in bed. And she leave the place and come make tea for him.
Asipofanywa hivyo ni vita.
Without that, there'll be a war at home.
Sheria.
The law.
Wenzangu, ndugu zangu, mimi nasikia kuokoka tu, nasikia kuokoka
Oh, my dear brethren, I feel lots of salvation today. I feel like being saved.
kwa sababu neno la Mungu limezuru katika kila roho na mioyo,
Because the Word of God has visited every heart and every soul.
na mutaona mabadiliko makubwa, hata mwenyewe urudi ushangae tena,
And you see so many changes, very great ones, and you start getting amazed again.
hata useme kumbe nilikuwa nakuja upande huu.
Until you say, so he was coming to this side.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Sasa tunaenda kufunga ibada yetu, lakini neno ni hilo, mjitayarishe wakati wowote,
Now we're going to close the worship service. But that's the word. Prepare yourself for any time.
ni Kitale, ni wapi.
Maybe it's Kitale, wherever it may be.
Wale wandugu waliokuwa hapa juzi wanasema sasa najitayarisha na tikiti ya mke wangu, kokote kutaka kutajwa kuna mkutano, niko hapa.
All the brethren who are here the other day are saying now, I'm preparing myself with a fare for my wife. So I'll go and we shall go together to anywhere place where there will be a crusade.
Ni wahubiri wale, ni wahubiri wale waliokuwa hapa,
Those are preachers. They are preachers, all of them, who are here.
au ni washirika wale, ni wahubiri.
Oh, are they not preachers? They were preachers.
Wameacha kuhubiri kwao huko, waje wahubiriwe.
They did away with the preaching to come here and be preached to.
Amen.
Amen.
Sasa unaweza kuona mtu kama huyu anafaulu, wewe na uko hapa hufaulu.
You can see such a man succeeding while you are here, but you don't get succeed.
Sheria.
The law.
Ndugu zangu wana wa Mungu, neno hili ambalo Mungu ametupa asubuhi ya leo, mimi nina hakika hakuna mtu atakayekosa kitu kizuri.
My dear brethren, children of God, this word that God has given us this morning, I'm very certain that nobody will miss the nice thing. We shall all get.
Mtapata tu. Hata mtumikie Mungu hata usiwe na wasiwasi.
You serve God without any worries.
Mtoleeni Mungu bila wasiwasi.
Offer to God without any worries.
Wacha sheria yako, mfuko wangu haubaki kitupu.
Do away with your law that your pocket cannot be empty.
Ni lazima niwe na akiba.
I must have a certain saving in me.
Akiba yako mpe Yesu.
Give your saving to Jesus.
Tusimame, tufunge ibada, halafu tuendelee kumtolea sadaka na mambo mengine mengine yanastahili Mungu kutukuzwa.
Let's stand up to close our worship service. And then continue giving out our offerings to God. And so many things that will bring in the glory of God.
Funge macho, Pascal atufungie ibada.
Let's close our eyes. Pastor Pascal, please close the service for us with prayer.
Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ibada njema ya siku ya leo, maana unatupenda Bwana, umemtumia Bwana mtumishi wako vya ajabu, maana Bwana ulituona katika mioyo yetu Bwana, tuna sheria Bwana, tunaishi katika sheria zetu, wala si sheria zako Mwokozi. Baba, asante kwa huo ujumbe. Naamini Bwana tulipokulilia Baba umetusamehe na umetuondolea hizo sheria zetu Bwana ambazo haziokoi, ili Baba tukaweze kuishi katika sheria zako, tukaweze Bwana kuishi katika mapenzi yako Bwana, maana mapenzi yako Bwana ndio awezayo kutuokoa. Mapenzi yetu Bwana hayaokoi. Mungu amwadhilishi na kushukuru kwa ujumbe huo, nikiwa na hakika Mungu amwadhilishi hili Bwana ilikuwa ni kizuizi kikubwa cha mema yetu Bwana, na vile umetuondolea maana umetusamehe, maana tumekataa hizo sheria zetu Bwana, tumezivunja, tumeziondoa katika mioyo yetu Bwana, umetuondolea. Naamini umetuumbia Bwana kuishi katika sheria zako, kuishi katika mapenzi yako Mwokozi mwema. Naamini Baba wa mbinguni yale mema ambayo Bwana tumeyakosa siku nyingi, muda mrefu Bwana, unaenda Bwana kutujalia kuyapokea Bwana, maana tumekubali kuishi Bwana katika sheria zako, katika mapenzi yako Bwana. Sante Mungu mwanzilishi, angalia nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, usisahau Bwana, ukazidi kuikumbuka na kuifunika Bwana na utukufu wako Bwana, ili Baba wa mbinguni tukazidi kuona utukufu wako Baba. Angalia mtumishi wako Bwana uliyemtumia vya ajabu Baba, kuna mahali pamepungiwa ndani yake Bwana, kazidishe maradufu, ili Baba wa mbinguni tukazidi kufaika siku nyingine tena, ili Baba wa mbinguni tukazidi kuona utukufu wako. Umewaleta watu wako Bwana kwa njia ya usalama na amani toka sehemu mbalimbali. Angalia Bwana, tunaenda kufumukana Baba, tangulia mbele zao, usalama wako Bwana ukawe juu yao Bwana, ukawafikishe Bwana salama mahali pao Bwana, jina lako lipate kutukuzwa. Sante Baba, naamini utatufumua kwa amani na safari zote zitakuwa za amani. Sante Bwana kutenda na kutimiliza, naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Ikiwa kuna wageni wanangetaka kusaidiwa,
If there are any new people who want to be helped, preachers are here.
wahubiri wako hapa. Kama na matatizo yoyote, wahubiri wako hapa.
If you have any complications, the preachers are here.
Usitoke na matatizo yako, utasaidiwa na utakuwa salama kabisa.
Don't go away with your complications. You will be helped and be very safe indeed.
Bwana awabariki sana ndugu zangu.
May the Lord bless all of you. Amen.